Na wahamisha kwa mwili wote, kwa kifua na wang'oa, kwa macho na wang'oa, yes, kwa damu na wang'oa. Haya, Priscilla, toka, toka uende, toka uende, toka. Yes. Every demonic attack, generation sicknesses, break now in the name of Jesus. You have no power. Loose. Achilia huyu na watoto wengine wote, na wafungua na wang'oa kwa macho yake, na wang'oa kwa damu. 1, 2, 3, na kwa kifua. Total freedom. Amka ukaishi. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Baba ako wapi? Baba mzazi alikufa lini? Eh? Alikufa lini? 2018. Babu nani alidunga babu na akaua? Ndugu ya baba yako? Eh? Ndugu ya baba yako akaua babu. Aliacha laana gani? Alisema aje? Maana sasa ndugu zako watatu wanakunywa pombe. Watatu. Wote wanakunywa pombe. Na mama pia anakunywa. Ng'ombe, baba aliacha ng'ombe ngapi? Hiyo tu ng'ombe. Eh? Eh? Saba hapo. Tu ng'ombe saba. Wewe unataka kwenda kuchunga tu ng'ombe saba ama unataka kupata mali yako? Sasa usikubali kurudi nyumbani kwenu na mama. Si ni sawa? Eh? Si useme ndio? Ama unataka kurudi? Eh? Unataka kurudi? Unasikia kurudi tu. Uende kwa mama. Uende tu kwa mama. Uende kwa mama. Inueni mikono yenu juu. Sema kutoka leo tunasaidia huyu dada hata rudi kwao.
Toka leo nasaidia huyu dada hata rudi kwao, Mungu anampatia utajiri.
Mungu anampatia utajiri wake katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hivi nakubariki leo, utabadilisha mpaka maisha ya ndugu zako. Na hiyo laana iliyoachwa na babu inaangamiza ndugu zako. Leo naing'oa, nimewabariki na nimevunja kila aina ya msingi, na leo naachilia baraka. Nawabariki kama mtu wa Mungu, na wewe nakubariki. Usirudi nyumbani, hebu tajirika kwa ndoa yako. Usipate amani kwa ndoa yako, pumzika. Lala, pata amani kwa ndoa. Pata amani ukiwa kwako. Acha pata amani. Pata amani ukiwa kwako. Ndio hiyo, ndio hiyo. Pokea amani. Pokea amani, hiyo roho ya stress. Hiyo roho ya stress na mapepo ya kusumbua, pata amani. Nimeachilia amani. Lala hapo. Pata amani kwa ndoa, pata amani kwa kazi zako na ndugu zako, nimeachilia wapate amani. Hautarudi kwa mama. Na wewe baba uliyekufa kutoka leo, nimeweka mpaka. Hautaonekana kwa ndoto na hautaharibu mambo. Na kupitia wokovu naachilia utajiri na baraka. In Jesus mighty name. Kichwa. Wewe ni mama yake.
Eh.
Hey, Bwana Yesu asifiwe. Tunafanyia mama deliverance, mtoto anatakiwa. Haya, wewe roho kwa mtoto. Ama fanya haraka. Rizika. Enda. Enda haraka. Enda. Achilia mtoto. Achilia mtoto. Mahali ulikuwa umekamata. Toka. Toka haraka. Acha. Acha. Kila maagano na kila connection in between mtoto na mama. Nang'oa leo. Hiyo ugonjwa naing'oa. 1 2 3. No more headache. Amka utuambie unaishi aje. Hey, unasikia aje? Kuja. Fanya hivi. Fanya hivi. Unasikia aje? Imeanza kupoa. Total healing. Total deliverance. In Jesus name. Nipe maji hapo. Kuja wewe. Huyu naye mama yake alikuwa anamwambia ufikirie. Alikuwa anamwambia aje? Alikuwa anamwambia aje?
Alikuwa ananiambia ndionaga kana anasema
Ongea hivyo alikuwa anaongea.
ndionaga we kana nĩwĩciragia.
Ndionaga we kana nĩwĩciragia. Ndio hiyo ni kusema aje? Kuja, unakimbia mbio.
Ndonaga cigana.
Mtoto wako ndio wa kwanza ama ni Wanjiru? Mtoto wako ndio wa kwanza ama ni wa Wanjiru? Oh, nilikuwa nasema hata watoto wanne na kuna mwingine pale. Oh, first born nani? Wanjiru first born? Ehe. Second born? Duarte third born? Eh? Yeah, fourth born? Eh? Fifth born?
Kids.
Hallelujah. Sasa unakimbia kama mama kijana. Yes, hiyo ni kusema aje? Ati
Ndionaga kama we nĩwĩciragia kana nĩwĩciragia.
ndionaga we kama kana nwiciragia. Hiyo ni kusema aje?
Sionagi kama wewe unafikiriaga.
Kibugi. Kwa hivyo Samuel sionaye kama unafikiria. Na kweli ananiambia yeye ni ukweli, ni kama afikiria. Hata akipata pesa anaharibu tu. Bibi aliniambia anaharibu tu na vitu haina maana. Maana aliambiwa ni kama wazazi.
Ufikiriaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia vile unaambia mtoto. Wacha kumwambia wewe naona kama wewe ni mjinga. Ni kama ufikiriangi wewe. Haleluya. Mwambie mambo mengine. Kai, kwani umeshangaa, kwani hiyo ndio naambia kwa watoto wako? Na mimi naachilia kufikiria kwako kutoka leo. Maana wewe ni tajiri. Matajiri huwa wanafikiria usiku na mchana. Tycoon. Tycoon man. Tycoon man. Naachilia kile shetani, kile mama aliyeweka kwa kutojua. Leo naang'oa. Leo naang'oa, naachilia moto hiyo. Yes, mawazo yaanze kukujaa na mipango. Yes. Nimekujaza mawazo mema na mafikira ya mambo yote mazuri. In the name of Jesus. Na hivi nimekufungua leo. Amka tajiri mkubwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Angalia sana ile mambo unaambia mtoto. Haleluya. Watoto wako kai kuja. Kai, kwani wewe uliambia watoto aje? Father, natakasa hii maji. Na ibadilisha kuwa damu yako Kristo. Huyu mtoto akatakasike mwili wote na hakuna hataki tena. Na kila maagano iliyokuwa imefanyika ili between waliokufa na huyu mtoto leo ikavunjike. Enda ukaishi. Kuja mama. Mama yake kuja. Nimevunja maagano yote waliokufa. Yes, navunja maagano yote ya maneno, maagano yote ya kukubaliana, maagano ya makubaliano. Navunja leo in the name of Jesus. Nimekutakasa kupitia damu ya Yesu Kristo, damu takatifu. You are free in Jesus name. Kunywa hii sasa ya maagano mapya. Sasa hii ni new covenant. Nafanya maagano na wewe, maagano ya kufanikiwa na kuishi vizuri in Jesus name. Kuja. Nimekutenganisha maneno yote uliyoitwa ukiwa mtoto na hukujua. I break it today in the name of Jesus. Yes, wewe ni mwanamke mkubwa. Hayatakufuata hayo. Nimekutenganisha, nimekupatia sura ingine, sura mpya. Yes, sura ya utajiri, sura ya mafanikio, sura ya ndoa. Yes, katika jina la Yesu Kristo. Na hivi nimekufungua na nimekubariki. I set you free in Jesus name. Amka uende. Sura yako sasa ni ya utajiri, sura ya kuishi, sura ya kukaa kwa ndoa in Jesus name. Sema amen.
Amen.
Ah, nimemaliza sasa. Nimemaliza. Ni nini?
Niombea neema ya kuendelea katika safari, neema ya kuendelea katika safari ya wokovu yangu.
Ma? Neema ya kuendelea na wokovu. Neema tu. Ah, hiyo iko. Hiyo iko.
Nywele za hazijasuka,
Hiyo hata ukikaa hapo tu inakuja.
sijui kwa nini
Neema ya wokovu. In Jesus mighty name. Si hata nimesikia atatumikiwa. Yes, nimeachilia neema hiyo. Yes.
hizo nywele hazijasuka, sijui kwa nini nasikia haziko sawa.
Vita.
Father, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, sijawahi shindwa vita yoyote, na Bwana hajawahi kubali nishindwe.
Mtaongea hiyo.
Na hiyo moto na transfer kwako. Yes, no retreat, no surrender. Chukua hiyo, chukua, nasikia hiyo nguvu inashuka. Ndio hiyo. Yes, yaani atakuwa na neema hata wakati vita ni kali, anaona tu kama ni mambo ya kawaida. Now receive that grace. Receive that grace in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Receive that grace. Receive that grace. Yaani hata wakati vita ni kali, unaona ni kawaida tu, ni mambo ya kawaida, ni mambo ya kawaida. Receive the power, receive the power, receive the anointing, receive the anointing. Yes, in the mighty name of Jesus. Nimetransfer neema ya kutoshindwa na hiyo mkono, nimekupatia nguvu mpya. Hapa ni kushinda, si kushindwa. Na Yesu Kristo atembee na wewe na ushikwe mkono na malaika. In Jesus name, you are free in Jesus name. Hakuna kushindwa. Vile Daudi alishinda Goliath, akashinda na mfalme King Saul, hivyo ndivyo atashinda wote. In Jesus mighty name.